Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Ebana, wakati mwingine ni vyema kukaa mbali na wanaosababisha joto la hasira moyoni mwako, huzuni usoni mwako na majonzi machoni mwako. Wanaosababisha hali hii kwenye maisha yako hawastahili kuwa karibu yako. Ebana, huo ni ujumbe ambao kifupi katika sehemu ya mahusiano hata familia tu mtu unaweza ukauzingatia sana. Ebana, usisite kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Utakuwa umetisha kinoma noma kama ukidropisha comment yako, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali. Ebana, kama unataka kudumu katika mahusiano yako, epuka kumwambia mpenzi wako maneno haya. Endapo umekwisha ingia katika mahusiano au unatarajia kuingia katika mahusiano ya kimapenzi, yapo mambo yanayofaa ambayo unaweza kumwambia mpenzi wako naye akafurahi, lakini yako mambo ambayo kimsingi hupaswi kabisa kumwambia mpenzi wako, kwani endapo utamwambia utatengeneza njia ambayo itawafanya mahusiano yenu yafe mara moja. Maneno yafuatayo ni hatari kwa kuwa yanaleta madhara makubwa sana moyoni mwa mlengwa na ni vyema kuzuia kuyatamka kwa namna yoyote ile. Maneno mabaya ambayo hutakiwi kusema kwa mwenza wako ndio kama maneno kama haya hapa yanayofuatia. Kumwambia mpenzi wako na kuchukia. Chuki ni kitu kikubwa sana kwa kweli. Huwezi kuishi na mtu ambaye unamchukia, hutakiwi kumtakia mwenza wako neno hili, ama hutakiwi kumtamkia mwenzako ama mwenza neno hili hapa la nakuchukia. Unaweza kuchukia tabia yake, lakini si yeye mwenyewe. Njia nzuri ni kusema kuwa nachukia au sipendi tabia yako ya kuchelewa kurudi nyumbani, au maneno yanayofanana na hayo. Neno la pili ni maneno ya matusi. Maneno kama mjinga au mpumbavu yasitumike kwa mwenza wako, hata kama yana ukweli ndani yake, japo ujinga na ni kutofahamu kitu fulani, lakini neno hili linaleta majeraha kama likitokea kwa mwenza, hasa kama linatoka wakati wa ugomvi au kutofautiana. Usiseme maneno mabaya yanomshusha mwenza wako, mfano kuhusu muonekano wake mbaya wa mwenza wako kama sura mbaya, mnene kama nguruwe na kadhalika. Na pia kumfananisha tabia mbaya mwenza wako na wazazi wake, tabia zako kama mama yako mfano, au kama baba yako. Maneno yanomfananisha mwenza wako na wazazi au familia anakotoka yanachokoza sana na huweka vidonda ama vidonga kwa muda mrefu moyoni na yaepukwe sana. Mara nyingi usipende kumfananishia mwenza wako tabia zake na tabia za wazazi wake mfano, ama moja kati ya ndugu zake ama familia yake. Tabia nyingine ni ile unakuta unamwambia mtu acha nitafanya mwenyewe. Katika jambo la kawaida na ni muhimu sana. Maneno mabaya ya namna hii yanamvunja moyo mwenza wako kutaka kufanya jambo kwako, na siku nyingine na inaleta utengano wa kuvunjika kwa upendo. Yani ukimwambia mtu acha nitafanya mwenyewe, yani kwamba sihitaji msaada wako, na ukimwambia hivyo inavunja moyo. Hata siku nyingine akitaka kufanya kitu anashindwa kufanya kwa sababu ulishawahi kumvunja moyo hapo mwanzo. Maneno mabaya ya kukatisha tamaa, hutaweza, hutafanikiwa na kadhalika, yanavunja sana moyo kwa mwenza wako na kurudisha nyuma maendeleo yenu. Ni muhimu kwa mwenza kupeana moyo, ama ni muhimu kwa wenza kupeana moyo na kusaidiana ili wote muende kwa pamoja, na siku zote tunafahamu kwamba umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Hivyo nakusihi sana ya kwamba kama kweli unataka kudumu katika mahusiano ya ndoa, acha mara moja kumwambia maneno hayo, bali utatakiwa kumfariji kwa maneno mazuri yenye kuleta upendo wa kweli na ya kujenga hamasa ya kudumu milele. Tunafahamu mahusiano ni kitu fulani hivi ambacho ni kizuri, na mwanzo nimetangulia kuambia kwamba umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Mkiwa kwenye mahusiano sote tunafahamu kwamba mnakuwa ni kama damu moja, nyinyi ni zaidi ya ndugu. Chochote kitakachotokea kwa mwenzako kwa kitatokea, hata kama ni kibaya, wote mtaumia na ishu kama zile pale. Bana, usite kutupisha comment yako chini ya video hii hapa na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Una maoni, una kitu chochote unaweza ukatufahamisha sisi chini ya video hii hapa, ama wewe na mpenzi wako unaishije naye, ama inatakiwa awe vipi, au mahusiano yanatakiwa yawe vipi. Usite kunifahamisha mimi katika Video hii hapa kuna sehemu comment section, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali, utakuwa umetisha sana. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimdr_255. Utakuwa umetisha kinoma noma kuweza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe, na tutakuwa imekaa kizazi sana. Bana, mimi nawapenda kinoma noma, hadi wakati mwingine tena. Mimi sina cha kusema zaidi, mia mauchio, yani bye. Ciao.